Kayayuka sasa. Sikia mama kwambia kitu. Unajua wewe ni ex shemeji. Ex shemeji, nisikilize nikwambie kitu kimoja, sawa? Punguza kunifuatilia. Wewe kama mtoto wa kiume mwenzangu, acha nikwambie ukweli tu. Mimi asefi dadako simfuatilii, simtaki, nimemchoka, nimelipata limama la Kisomali. Linanipa kile nikitakacho. Limama linanipa tipeti. Sasa wewe ninashangaa ex shemeji uishi kunifatafata, mimi sikutaki, mimi mwenyewe kuonu siutaki, mnanuka bwana, niache, shemeji niache, mimi nimeshavuruga niache bwana shemeji, bwana shemeji.
Nitakukomesha. Sasa hivi kijana ushaanza kuwa na jeuri. Subiri nipate kibali kutoka kwa mkuu. Mandazi wewe.
Uko wapi? Uko wapi? Wewe jini uko wapi sasa? Jini gani wewe? Unaoka na mambo ya kishamba shamba tu, jini mshamba. Jini unapotea potea. Mimi njia nzima natembea naongea peke yangu, natamba, najisikia kama niko na bonge la demo. Sikuoni, yani kama chizi, yani njia nzima jamani, mimi njia nzima nakuja kuonekana chizi. Jini wewe. Ah, leo mimi jini leo mimi nimekuchoka, ninakuchana, nimekuchoka sikutaki. Uko wapi? Mbona kimya? Mpaka muda huu hajaweza kunitokea? Au limesepa hili? Oh, wewe. Yaani hapa kama chawa, yaani hapa kama mtu na chawa. Mimi chawa, mimi boss. Sikutaki. Niache kama nilivyo. Uende bwana, mambo gani haya bwana tunapigana. Hapa ninaongea bure lakini na uoga naogopa. Likitokea hapa lile, ah. Baridi tu lakini poa tu. Uko wapi? Au sirudi hapa. Mimi nimechoka leo. Mimi leo nimechoka. Yaani hapa ni kama bosi na chawa wake tu. Bwana chawa, mimi sikutaki. Tafuta kazi nyingine ya kwenda kufanya. Eh? Mbona kawaida, mbona hizi tu kawaida kila hizi kiubweche. Jini gani unakuwa mshamba mshamba tu, kazi unapotea potea tu. Natembea road huko, natamba, niko na bonge la demu pisikali. Vijana mke la Kisomali, sio la Kibaruheshi lile lakini ovyo. Ni hapa naongea lakini naogopa likitokea lile linapotokea mfano moyo wangu mdogo. Jamani nyie. Ah, amefika sasa. Kanigusa bega.
Mbona unaonekana ni mtu mwenye hasira?
Mimi hasira ninazo kweli. Yaani mimi nina hasira. Nimetoka kusomea Kenya, nina degree 4 za hasira. Mimi hasira ninazo kweli.
Usiwe na hasira.
Haiwezekani njia nzima mimi ninatembea peke yangu road, natamba, naongea peke yangu, afu uonekani haupo, yaani umesepa. Mimi naonekana chizi.
Usiwe na hasira. Kwa nini unapenda kukasirika? Usikasirike.
Sasa makasiriko. Sio makasiriko.
Mbona unakasirika?
Hata nikasirike njaa.
Vipi mkuu? Mwenye shamba la kule bondeni tayari ushamwadabisha?
Yule perege namtizama tu. Ni swala la muda, namvutia pumzi, namwangalia anavyohangaika hangaika. Imani atanyoka, dawa yake inachemka ipo jikoni.
Safi mkuu. Muda unazidi kwenda. Najua kabisa muda sio rafiki.
Afadhali nimekuta wakuu.
Vipi, una habari mpya?
Ndio, na habari mpya.
Ndio.
Wakuu, nilikuwa maskani nimekaa, nimemwona bwana Memba alikuwa anapita. Lakini alikuwa peke yake anaongea. Mpaka nikajihisi huyu ana mwezi mchanga. Lakini wakuu, nimekuja hapa nilikuwa naomba kibali kutoka kwenu. Kazi mliompa dada yangu mimi naiweza kuifanya. Maana wakuu, kazi ya kike mmempa mwanamke, mimi wa kiume na imani nitaifanya.
Mimi sina kipingamizi juu ya hilo.
Ili mradi umeongea mwenyewe kutoka mdomoni mwako. Sasa basi, kalitekeleze vizuri.
Hakikishia wakuu, hiyo kazi nitaifanya kwa uadilifu.
Usije ukafeli.
Asante wakuu. Na hiyo kazi nawaambia nataka kuianza kuanzia sasa.
Unaweza ukafanya.
Viongozi, naomba ruksa yenu nikaifanye hii kazi. Wakuu, sasa naondoka kuifanya kazi yangu.
Na unaweza ukaenda. Sasa
Mahaba ya dhati yamenishukia.
Anakunidanganya bwana, ananidanganya, mwenzangu naogopa.
Oh,
Ai! Ah we. Hiyo usinitekeje bwana wewe. Mzee unapenda.
Shida nini tena?
Hamna shida. Yaani mwenzako msikiza vitu kama hivi. Tangia nizaliwe hata siku moja sijawahi mimi kuogeshwa katika beseni kama hivi. Yaani mtu ananiogesha alafu ananiimbia mahaba ya dhati. Yaani mimi napendwa. Ah wewe hawezi kuacha. Nakupenda mpaka nakufa.
Usijali, haya ni madogo, utakuta vingi.
Ndapata vingi hapo ndo napenda. Ai, unanipatia wewe jini wewe. Ulikuwa wapi siku zote jamani?
Usijali, utapata vingi.
Napata vingi hawezi kuacha. Hapo ndo napenda. Jamani wewe, uko chini usifike kuna mzungu. Uko chini usifike. Jamani wewe. Bili kwanza umenovadosi. Dosi. Bili kwanza.
Kijana, unajifanya mjanja eh? Unafanya kazi ya kujisaidia kwenye mabeseni sio? Leo ndo utaniambia leo. Nitakuonyesha kilichomfanya nyoka akose miguu.
Mbona umesimama? Ah, mbona kama subiri kwanza. Mbona kama alewe imebadilika hivi?
Hamna shida.
Unasema kweli? Mbona kweli? Ah we. Subiri kwanza. Unanifadosi bwana. Subiri kwanza. Unanifadosi. Subiri kwanza. Nimeshatakata.
Haya.
Hapa kifuatacho.
Unatoka hapa unaenda kupaka mafuta.
We. Unasema kweli? Napenda, hawezi kuachi. Mpenzi jini, hapo ndo napenda.
Naendelea kukupa onyo, ukiendelea kumfuata mpenzi wangu nitakuua.
Na mpenzi wangu hani simuoni tafani, namwita hani haonekani hani. Wewe mbona kuna mavazi hayo?
Nilikuwa na kikao na mkuu.
Kikao? Ina maana siku hizi mnakaa vikao vyenu bila kuniambia mimi, si ndio?
Hayo mengine hayakuhusu.
Unasemaje wewe? Hey. Hayanihusu. Mimi hayanihusu. Ngoja nimfuate mkuu huko. Ina maana siku hizi mnakaa vikao nyewe wenyewe bila mimi kujua, si ndio? Mna ajenda gani ambayo mimi sipaswi kuijua? Maana leo kakaangu amekuja akiwa na nguo za kazi. Na nilipomuuliza aliniambia mlikuwepo wote kwenye kikao.
Sikujua hakuna ajenda yoyote iliweza kukaa na ndugu yako, bali tu alinifuata mwenyewe na kukiri kwamba nimpe ile kazi ambayo wewe ulishindwa kutekeleza ili aweze kwenda kuifanya.
Mimi sijashindwa na hiyo kazi. Na naomba unipe nafasi nyingine tena. Nakuahidi sitokuangusha.
Sawa, mimi sina kipingamizi juu ya hilo. Kama umekiri kwenda kuifanya kazi hiyo kwa mara nyingine tena, ruksa. Ila tu pindi utakaposhindwa kuitekeleza kazi hii kwa mara nyingine, tambua kuwa adhabu kali utaitumikia juu ya hili. Tumeelewana?
Nakuahidi sitokuangusha mkuu.
Unaweza ukaenda.
Nzuri, sikujua. Nikusaidie nini?
Wewe umelijuaje jina langu?
Nakujua wewe si ndo mara yake Memba.
We! Dada koma tena, ishia hapo hapo. Hunijui, sikujui. Nani malaya? Unajua sana eh?
Wewe tena huu mdomo wako uuchunge. Sijajia hayo. Nina shida na Memba.
Hayupo. Na mimi ndio mke wake. Unachotaka kumwambia Memba, hata mimi unaweza ukaniambia.
Kumbe ushasema wewe ni mke wake sio Memba. Kwa hayakuhusu, sawa? Na tena huo mdomo wako huo uchunge. Una bahati leo umenikuta kichwa changu hakipo vizuri. Ningekuvuruga. We dada wewe, ulizia mtaa mzima wewe unanijua. Wewe.
Wewe vipi? Mbona sikuelewi?
Yaani alichokifanya Memba, haki ya Mungu atalipa.
Kafanya nini?
Yaani Memba ni wakuoa bila kuniambia mimi kweli?
Memba kaoa?
Ndio.
Memba kawezaje kuoa bila hata kuniambia mimi?
Kwa macho yangu mawili nimemkuta mwanamke pale kwa Memba, ina maana mimi sioni, eh?
Au na wengi?
Sitaki kurudia, mimi ndio nishakwambia Memba ameoa, nimemkuta mwanamke pale nyumbani. Wewe kipi usichokielewa hapo? Ila tulia, nishajua wapi pa kumpata. Namfuata huko huko, subiria majibu.
Unaenda wapi sasa?
Namfuata huko huko.
Huyu anachokitafuta atakipata. Mimi namngoja hapa hapa. Memba kaoa.
Mambo ya DX.
Poa, niambie.
Na kuona siku hizi unaanza kuniviza mpaka barabarani eh? Onekana kama umenimisi. Umenimisi?
Kukuvizia tena jamani, si ni njia kila mtu anapita.
Umenimisi.
Hebu tuachane na hayo bwana. Tupeane hata mikono, si unajua ndio tamaduni zetu za Kitanzania.
Haya sawa. Tupeane mikono.